Hiki kibibi kinanichukia, yaani hiki kibibi kinanichukia kupita maelezo, na ndio maana kinakuwa kinanituma tu. Kwanza mama alisema sio mama yake, kwa nini amenileta hapa? Hiki kibibi yaani kinanifanyisha kazi kama punda. Nilikuwa nafanya maombi ya wapi? Ni mpenzi wangu, lakini hiki kibibi kinanivurugia mipango yangu. Ngoja nitamuuliza mpenzi wangu kama bado ananipenda, tukakae wote. Hiki kibibi kitaniua. Kibibi kama kijemedari, yaani kibibi hata sikielewi kabisa. Mi sijawahi kuona bibi wa namna hii. Wabibi hupenda wajukuu zao, huwadekeza na huwapa kila kitu wanachokitaka, lakini bibi huyu ni tofauti. Utasema mnyama kama simba bwana, anataka kula watu. Yaani ananirukia kila wakati na kunipiga. Mama, kwa nini? Shangazi, mi nimekununia, ujaja kunisalimia. Alafu shangazi, sikiliza nikuambie, baba kasema sasa hivi wewe urudigi nyumbani. Shangazi, unakaa wapi? Eti kasema umeolewa na amekugawa. Baba kakugawa kwa nini? Nimegombana naye jana, naye pia nimemnunia. Kwa nini sasa na wewe ulikubali kuondoka? Uje nisubiri mpaka nikarudi shule, tukaondoka wote shangazi, eh? Ukaniacha na Rebeka. Rebeka mwenyewe akili yake sio nzuri, ananiambia hiki baadaye ananiambia kingine. Shangazi, siku hizi unipendi tena, eh? Unipendi tena shangazi, ama umenichoka? Hata shuleni hujaja kunisalimia. Mi nina uchungu, nina uchungu na nimenuna. Yaani nimekuja hapa tu kwa sababu mama Sara kaniambia nije, au mi ni kaka zangu na mama Sara. Sitaki kukaa na baba peke yake, nataka nikae na wewe. Mwanangu, usininunie. Hii ni hali ya kiutu uzima. Umesikia mwanangu? Hata wewe ukija kuwa mtu mzima, utaachana na baba yako na shangazi yako, utakwenda kwenye nyumba yako. Mwanangu, wewe ni mwanangu kila wakati. Nawezaje kumchukia mwanangu? Mambo mengi tu yalikuwa, lakini si nilimtuma mama Sara akaja akakuletea na zawadi, nikampa na zawadi nyingine. Eh? Umefunga shule sasa, utakuja kupaona mahali ambapo ninakaa, na pia utakaa siku likizo nusu kwangu na likizo nusu kwa baba yako, kwa sababu hata babako anakupenda sana na unajua hilo. Imelda mwanangu, mama Sara atakuja kukaa pale nyumbani. Usimpe mama Sara ugumu, mpende mama Sara kama atakavyokupenda na anavyokupenda. Umesikia? Kwani we shangazi unaenda wapi? Si tukae wote, mimi, wewe, mama Sara, Ruthi, baba na dada Rebeka. Kwani we unaenda wapi shangazi? Yani kama unavyozungumza kama urudi. Shangazi, sikiliza nikwambie, mimi nimekuja na stori za shule, nije nikusimulie. Kuna watu wanakojoaga kitandani, tukilala huko unakuta mikojo kitandani. Sasa sijakukuta shangazi, alafu nataka unitoe out, unipeleke kule unakonipelekaga, na hujaninunulia zawadi. Sasa hivi pia nimeshika namba 1, mama Sara kanunulia, bado wewe shangazi. Mimi nataka leo tuondoke wote, nikakusimulia hadithi zangu za shule zote ambazo niko nazo. Nimemsimulia Rebeka lakini Rebeka haelewi. Yaani anashangaa tu na kuniuliza maswali mengi. Mi naweza nikakusimulia wewe shangazi. Sawa basi, nimekuelewa. Tutaondoka wote, lakini ni mpaka nizungumze na baba yako ili nimwambie baba yako kwamba naondoka na wewe. Umesikia? Lazima tumwage dad. Na dadi sasa hivi yuko kwenye kikao, anafanya mkutano. Ngoja nikwambie, mimi nitaongea na dadi wako, wewe utakwenda nyumbani, nenda kale, ushibe vizuri, paki nguo zako, nakuja kukuchukua nikitoka kazini. Umesikia mwanangu? Na kuahidi nakuja kukuchukua na kuletea na kile kitu unachokipenda sana, chocolate nyeusi. Umesikia mwanangu? Sijakuona muda mrefu, hata mimi nina stori nyingi za kukuhadisia. Kwa hiyo nakuja kukupitia, nipe muda nifanye kazi, nije nikuchukue mwanangu. Sawa mama? Smile. You have to smile bana, mbona unanuna?
Unanuna nini sasa? Sawa shangazi, uwai basi. Mi nataka nikupe mastori moto moto. Aya, mi naenda nyumbani. Rebeka anansubiri hapo.
Girlfriend, mbona uko kazini? Nilijua utakuwa nyumbani kwenye msiba. Ni nini tena kimetokea? Uliniambia unaenda msibani, mbona umerudi kazini? Vipi, mmeshamaliza kuzika ama mmeamuaje? Na mimi mwenyewe unajua nilikuwa nikufate nikitoka hapa kazini, nikimaliza shughuli zangu, kwa sababu leo unajua nimekuwa na mambo mengi ambayo natakiwa kufanya. Kwa hiyo ndo maana nikawa na delay delay. Hebu niambie, mbona umeamua kuja? Mama mkwe ya jambo na John mume wako wa jambo vipi? Baba yake Abi anasemaje? Ni nini ambacho kinaendelea? Usiniambie kwamba bado una chuki ndani ya moyo wako na mtu ambaye ameshakufa. Yule ameshaondoka bwana, hawezi kukunyang'anya kitu chochote, na inabidi umsamehe kama alikuwa ni mdogo wa mume wako. Huna haja ya kukaa na kinyongo kwa mtu asiyekuwepo.
Zawadi, sijui nikwambie nini rafiki yangu. Hakuna kinachoeleweka. Babake Abi mara amfukuze John na panga, mara aseme kwamba hataki mtoto wake azikwe, hajafa, ameuawa. Ameenda kufungua kesi polisi. Sasa sijui watavutana mpaka lini. Lakini mi naona wangempumzisha marehemu kwanza, alafu wakaendelea kuvutana wao kwa wao. Mama mkwe mwenyewe ameniambia kwamba anaondoka anarudi nyumbani kwake, na watakapomaliza watamtaarifu. Mimi sielewi kwa kweli. Yawezekana labda Mungu alikuwa ananiepusha pia kitu katika hii familia, huwezi kujua, kwa sababu yani mambo ninayoona sasa hivi girlfriend, sikujua kama yani kuna vitu vya hivi, lakini namuonea huruma mama mkwe kwa sababu ndo anaumia zaidi. Baba yake Abi pia amepoteza. Abi alikuwa ni mtoto wake na hakuna anafurahi kumzika mtoto wake. Yaani hiyo inaumiza kweli. Ni sawa na wewe uwe na mtoto alafu mtoto akutoke. Hata kama alikuwa mbaya kiasi gani, bado ni mtoto wako. Ametoka katika tumbo lako. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo girlfriend. Nimeona nisipoteze muda, nije kazini kwa sababu wao wenyewe hawaeleweki. Sasa mimi nitakaa nafanya nini?
Makubwa haya, Mungu wangu we. Jamani, mbona vituko jamani, marehemu hajazikwa. Wangekaa wakapatana, wakaelewana, wakampumzisha huyo marehemu. Nakumbuka alilala kwenye maji, watamkuta ameoza, wataweza tena kumtizama? Hawa watu bwana, yalishatokea makosa, waangalie namna gani ya kusahisha girlfriend. Hakuna haja ya wao kukaa na kupigizana kelele. Unapigizana kelele kwa sababu ya marehemu eh? Sasa huyo baba hata kama amefungua kesi, hiyo kesi yani moja kwa moja hakuna kesi hapo eh? Kwa sababu amefungua kesi ya kijinga. Ye angekaa na mke wake huyo aliyepita, mama yako mkwe, wakazungumza, wakamzika mtoto, kwa sababu imeshatokea ni imeshatokea. Hakuna kweli mtu ambaye anapenda. Kila mtu anaweza akawa na uchungu kwa ajili ya mtoto wake, lakini haipaswi kuwa hivyo girlfriend. Nisamehe kama nitakuwa nakosea.
Mpenzi Mage, sikiliza nikuambie. Nimekuleta hapa kwa sababu nataka uwe mke wangu. Kuna mwanamke huku ndani ni king'ang'anizi sana, simwelewi kitu ambacho anakitaka. Nimeshamuacha lakini hakubali kutoka. Alikuja na rafiki yake akaamua kukaa huku kwa sababu sijui ameniona mimi ni handsome Sebastian. Nimejaribu kila wakati nikamwambia kwamba mimi simtaki, hawezi kunisikiliza. Mage, nimekuleta hapa nyumbani ili uje unisaidie kazi. Huyu mwanamke mimi simtaki. Nakupenda wewe Mage, na ukifanikiwa kumtoa huyu mwanamke katika hii nyumba, na kuhakikishia nitakuoa, kwa sababu nimekuona wewe ni mwanamke mchapakazi, unajituma na unafanya kazi vizuri. Sasa kwa nini Sebastian nisikuoe mwanamke kama wewe? Nitakuwa napoteza vitu vingapi? Unakaa unanishauri mambo ya msingi, lakini huyu mwingine bwana ni uswahili tu. Wewe mwenyewe ukimwona, yani amekaa Kiswahili eh? Anavaa kiwigi kama sufuria ambayo imepondeka pondeka, sufuria nyepesi. Tamuoa.
Yaani usijali namna ambavyo nitamkamata, nitampiga mangeta, yaani nitamtikisa. Si unanicheki mimi nilivyo, Aniletee upumbavu Mage. Mimi nakula ugali na dagaa, yaani ugali na dagaa. Hii mikono yangu nikikwambia Sebastian, namna ambavyo niliwahi kushika ng'ombe nikairukia hapo kwenye shingo, nikainyonga nikainyonga mpaka ikadondosha kinyesi chini.
Sasa sikiliza nikwambie, mwambie huyo mwanamke aondoke, akuache mapema, kwa sababu mimi Mage siwezi nikakuacha jinsi ambavyo nakupenda. Nakupenda Sebastian. Sikiliza nikwambie, mimi kila mwanaume nikifika ananiacha, kila mwanaume nikifika ananiacha, lakini Mage safari hii si banduki, nakwambia, na nitamtoa, ataenda huko nyumbani kwao. Anakung'ang'ania, anakung'ang'ania, kwani wewe ni mjomba wake ama ni kaka yake? Asilete ujinga,
Sikiliza nikwambie, mambo ya kumkamata unyonge, Hapa nyumbani kwangu sitaki. Mage, najua wewe ni bondia, lakini kama uliweza kuua ng'ombe, unaweza ukaua. Hicho ni kidude kidogo sana. Wacha nikwambie kabisa, ukiona mnazidiwa katika kupigana, beba kichwa kichwa, nendeni hata kituo cha daladala, nendeni mkanyonganie hapo. Hapa nyumbani kwangu sitaki polisi na sitaki kwenda polisi. Umesikia Mage? Mimi nimekupenda kwa sababu nimeona unaweza ukanisaidia kazi, ndio maana nikakuleta hapa. Inabidi uelewe, ufanye kazi kiakili, sio ufanye kazi kama unafanya wewe na ng'ombe za kijijini. Maanake huyo mtu mwenyewe spana mkononi, yaani hata ukimkanyaga na huo mguu wako umeua. Sebastian, sitaki kesi. Mimi na mahakama ni vitu viwili tofauti. Yeah? Nakupenda lakini sio mahakamani.
Maimuna, nimemkumbuka Rayu sana. Sijui huko atakuwa anaendeleaje. Hata kama ananikwaza lakini ni mtoto wangu. Sijui niende nikamchukue nimrejeshe tu. Kule kweli mama atakuwa anakaa naye vizuri. Unajua ndiyo alinikwaza nikaamua kumpeleka kwa mama. Lakini namjua mama. Pale anaweza hata chakula akawa anampimia. Unajua Rayu amekuwa ni mtoto msumbufu sana. Amekuwa asikii Maimuna. Ndiyo najua mimi labda sikuwa mama bora kwake. Lakini nataka nisahihishe yale yote ili asije akapita katika mapito ambayo nimepita mimi. Mdogo wangu, hebu niambie. Ndiyo sasa hivi tunafanya kazi, tunapata kidogodogo, lakini bado namwaza mwanangu. Sasa sijui hata nifanyaje jamani. Na tatizo nikimleta Rayu naye anabadilika. Hivi dadangu, unajua mimi wakati mwingine hata sikuelewi. Hivi dadangu wewe ukoje? Asubuhi unaongea hili, mchana unaongea vile. Hivi unafikiri hata kama ndio anakaa na mamdogo, unafikiri mamdogo atamfanyia kitu gani? Mamdogo hana roho mbaya hivyo. Ngoja nikwambie mwenzangu. Mie nimekaa na mamdogo. Mamdogo ukimfuatisha mambo yake anayoyataka, mbona mtaenda vizuri? Lakini kama wewe mwanao ndo kule kaenda kuleta ujeuri, sijui kujikalisha, sijui kitu gani, sijui kwa mama anafanya hivi, kwa mama asifanyi vile, manake ninavyomjua ule mtoto wako anavyojua kuigiza utasema katoka maisha bora. Dadangu muache, muache mamdogo amfunze, tena amfunze sawa sawa. Dadangu nataka ule mtoto wako akija huku, yani kanyoka kama rula, akikuona anakupa nidhamu. Sio tu amekaa hapa anachukulia maisha rahisi kwa sababu unamtafutia sukari wewe, unamtafutia hela ya pedi, dadangu unampa hela ya matumizi. Hivi wewe dadangu, hivi wewe sijui maisha unayaonaje, sijui. Sikuelewi. Ulikuwa unapiga kelele naye yule mtoto kila wakati. Sasa hivi unaanza kujidai, oh, nikamchukua kwa muache kwa bibi. Basi nawe mdogo wangu yameisha. Jamani, mpaka ndo uniseme hivyo kweli? Hujawahi kuwa na mtoto Maimuna, kwa sababu huwezi kujua namna gani ambavyo mimi najisikia. Maimuna, nikwambie tu, huyo Rayu hata awe mwizi bado ni mtoto wangu mimi Mimo. Ni kweli nataka mama mfunze adabu, lakini sijui sasa huko mama anamfunzaje adabu. Inabidi nimtafute mama, nikae naye, nizungumze naye, nimuulize vipi maendeleo, kama kuna mabadiliko yoyote ambayo yanaonekana. Kama hayaonekani, bora arudi tu hapa. Hata akibeba mimba sasa nitafanyaje? Ni mwanangu, itabidi tu akae azae basi. Hasomi yule, hana shule yoyote, ndo ameshashindwa tena. Kwa hiyo mwanangu, yani itabidi tu hivyo. Yani nashindwa Maimuna mdogo wangu, utakuja tu kunielewa baadaye. Sama dada, mwisho wa siku yule pale binti yako, kama unavyosema uchungu wa mwana ujuae mzazi. Ndugu yangu, labda mimi siufahamu uchungu wa mwana kwa sababu mimi bado sijaingia huko kwenye kupush. Sikiliza nikwambie, yule mtoto akija kuharibika, ndugu yangu, usije ukalia na mimi Maimuna, kwa sababu pale umempeleka chumba cha mafunzo, umempeleka jeshi la mafunzo, na unataka ukamchukua jeshi la mafunzo uje umrudishe mtaani.
Kina Juma, kina Ali, kina Hamisi hawampatii tu mimba. Bora mimba mwenzangu, utalea mtoto, utaitwa bibi, utalea mjukuu. Amepata maradhi yule, utalia na nani? Hospitali gani utaenda? Maisha yenyewe haya, bora liende. Asubuhi kumeamka kumekucha, ndugu yangu, umepata kamkate na chai ukanywe tena, unamshukuru Mungu, unasema Mungu asante. Kesho au mchana sijui itakuwaje. Uko hospitali mwenzangu, utaweza kuhudhuria kila kitu kila siku? Ndugu wenyewe unawajua wale, ukiwa hauna pesa una chochote, we ni sawasawa tu na takataka kwao.
Haya, Jeremia, vipi? Kumbe ni wewe umekuwa ukiniita muda wote huo. Unaendeleaje Jeremia? Natumai sasa hivi uko vizuri na unaendelea vizuri na yule msichana wako. Jeremia, kila nikikuona nakumbuka namna ambavyo ulinidanganya nikaacha shule, ukaniambia unanipenda, nikawa namwibia mama yangu pesa na kukupatia. Alafu Jeremia ukaja ukaniacha kwa sababu ya kale kasichana kako. Jeremia, ukunifanyia vizuri. Unanitia nini? Nimebadilika nini sasa? Unanitafutia nini? Nikuulize tu, nini ambacho kimekukuta mpaka ukaona sasa unitafute? Mimi na wewe sasa hivi hatupaswi hata kusimama hapa tuliposimama. Sioni umuhimu huo. Tafadhali sana, niko na haraka, kuna mahali ambapo naenda na nina haraka kweli kweli.
Acha michongo ya ajabu wewe. Una haraka ya kwenda wapi? Kukiwahi kile kizee. Kile kizee kitakuja kukufia. Yaani umeacha sisi vijana, unaanza kuhangaika na vile vizee. Kwani nilikuacha si au kunipa pesa? Ulitegemea kitu gani? Ulitegemea niendelee kukaa na wewe? Alafu una faida gani katika maisha yangu kama ulikuwa unipi pesa? Sikiliza nikwambie, naujua mchongo mzima wa maisha yako. Wewe usi una deti na kile kizee kile chenye ndevu utasema mfuko wa Marlboro. Eh? Sikiliza nikwambie we Claudia, we bado binti mdogo, wacha kujizeesha. Ukianza kutembea na wazee utafanana na wazee wewe. We kula hela za ule mshua, tuletee sisi kina Jeremia, tukufundishe namna ya kula hizo hela. Endeleza maisha yako, tambaa mbele, chapa lapa. Mwisho wa siku ule mzee anaukata tu yule. Unafikiri kuna mahali kokote anakwenda? Wewe changamka, mtoto wa kike eh. Yule mzee kakuweka tu, kanipiga vibao pale nyumbani kwake.
Ha! Ulikuja nyumbani kwake? Ulikuja kufanya nini? Unatafuta kifo? Sikiliza nikwambie Jeremia, mimi na wewe hatuwezi kuwa. Ni bora yule mzee ananijali, ananitengenezea maisha yangu ya sasa na ya baadaye, kuliko wewe ambaye ulikuwa nakupenda kwa moyo wangu wote na kuibia mpaka na pesa na kupatia na mapenzi yangu nikakupa na moyo ukauchezea, alafu unaniambia kitu gani? Sikiliza nikwambie Jeremia, mimi na wewe haiwezi kuwa, na akili yangu ya sasa ni tofauti na ile iliyopita. Kwanza nataka nirudi shule. Upo? Kwa hiyo naomba tafadhali sana usinijue mimi Claudia, niondoe katika akili yako kabisa, nifute, kwa sababu mimi na wewe hatujawahi kuwa na haitakaa itokee. Yule mzee nampenda sana, ni mume wangu na nitakufa naye endapo atakufa, na mimi nitabaki kuwa mke wake mpaka mwisho.